Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew kwamba kwa mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzungumzia mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa OTF Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kuunga mkono kauli ya msanii wa Marekani, hapa namzungumzia bwana mkubwa Chris Brown. Hii ni baada ya kuchukizwa na uamuzi ambao ameufanya serikali ya nchi ya Kongo bana. Hii ni baada ya taarifa kwenda kwa jamii kwamba waliamua kutoa adhabu ya kifo kwa wale vijana wa Kuluna, kwa maana kwamba kumekuwa kuna taarifa ambazo zinaendelea kumtoka jamii kuhusu huko Kongo, na nadhani mpenzi wa Bio Media itakuwa rahisi sana kuzielewa hizi habari kwa sababu zimekwenda viral sana kwa jamii na kila sehemu zimekuwa zikizungumzwa sana kutokana na waziri wa Kongo bana kutia saini kwa wale vijana wa Kuluna bana waweze kunyongwa, na badala yake tumeona kuna video clip ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend kwa jamii zikionyesha wale vijana bwana wakifunga kamba kwenye miti na kupigwa risasi wote na wengine kunyongwa bana. Sasa huu uamuzi wa nchi ya Kongo bana kuwapiga risasi lakini pia kuwanyonga wale vijana wote wa huko Kuluna bana, kiukweli umeleta sintofahamu kwa baadhi ya watu mbalimbali ambao wakifuatilia hili tukio, na wapo ambao wameunga mkono serikali ya nchi ya Kongo kusema kwamba kile ambacho Kongo amekifanya ni kitu kizuri, kwa sababu watu wa Kongo bana walikuwa wakiteswa sana wale vijana wa Kuluna, kwa sababu walikuwa wakitesa sana watu katika swala zima la kuwaibia baadhi ya vitu, kuwaibia mali, lakini pia kubaka baadhi ya mabinti, lakini pia kufanya udhalilishaji wa kila namna ambavyo wamekuwa wakifanya wale vijana. Kwa hiyo dhahiri kwamba kwa ile uamuzi ambao ametoa serikali ya Kongo, kwa maana kwamba kupitia waziri wa huko Kongo bana, ni uamuzi mzuri sana. Hao ni watu kutoka Kongo kutokana na kuchoshwa na matukio mbalimbali wamekuwa wakiyafanya wa vijana mpaka kufikia hatua kupewa hiyo adhabu, na tuliona vijana zaidi ya 179 bana wamepewa hiyo adhabu ya kuuliwa tena hadharani. Ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki, lakini pia baadhi ya watu wa huko Kongo kupendezwa na hilo tukio, kwa sababu wao ndio ambao kuwa wakiteseka na hao vijana. Lakini baadhi ya nchi mbalimbali bana wamezungumza venye ambavyo wameelewa wao na kusema kwamba hii kama vile sio nzuri hivi kwa haki za kibinadamu, kwa kwamba ni heri wangeendelea kutumikia kifungo cha maisha huko jela kuliko huu uamuzi ambao wameufanya serikali ya huko Kongo. Sasa moja kwa moja baadhi ya watu maarufu ukiachana na nchi mbalimbali kuweza kuzungumza, wamezungumza kwa namna ambavyo wamezungumza wao, na siku ya jana kumesambaa kwa video clip pamoja na picha zikionyesha msanii kutoka Marekani, hapa namzungumzia bwana mkubwa Chris Brown bana, kama vile kuchukizwa na uamuzi wa serikali ya Kongo kuweza kuua hao vijana wote ambao wamekuwa wakifanya hayo matukio. Nikusogezee tu ujumbe ambao ameuandika Chris Brown kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story, kuonyesha namna gani ambavyo amechukizwa na hichi kitendo. Chris Brown ameandika kusema have you seen the video coming out of Congo? Akiendelea kusema kwamba that shit is heartbreaking and inhumane, kwa maana kwamba mmeiona video ambayo imetoka huko Kongo, na hii video bana inaonyesha namna gani ambavyo serikali ya huko Kongo kama vile imekosea haki za binadamu, kwa maana kwamba ni heri wangeendelea kutumikia kifungo kuliko hiki ambacho amekifanya, kwa maana kwamba kusambaa kwa video clip ukionyesha wanajeshi wakiwamiminia risasi mpaka kifo, lakini pia wanajeshi amini baadhi ya wafungwa wengine wakinyongwa, na kuonyesha namna gani ambavyo serikali ya huko Kongo imechukizwa na hichi kitendo. Sasa kitendo cha mzee mzima Chris Brown kuandika namna hii imeonyesha namna gani ambavyo amechukizwa na serikali ya Kongo kama vile kuvunja hivi haki za binadamu. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuandika hayo bana, tumeona mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani pia kama vile ameunga mkono kitendo cha bwana mkubwa Chris Brown kuweza kuzungumza haya. Mange Kimambi pia ameandika kusema kwamba ni kweli kabisa, hata kama watu wamefanya matukio ya namna hii ni heri basi wangetumikia kifungo cha maisha, lakini pia hiki kitendo cha kuwatoa uhai ni kitendo ambacho kama vile sio kizuri hivi, kwa maana kwamba Mange Kimambi kama vile ameunga mkono kauli ya mzee mzima Chris Brown kwa hiki ambacho amekizungumza. Sasa baada ya Chris Brown kuzungumza haya bana, watu mbalimbali wamecomment kwa namna ambavyo wanafahamu wao, especially hapa watu kutoka Afrika, na kusema kwamba wazungu, kwa maana kwamba watu weupe wasio wanaingilia mambo kutoka Afrika kwa sababu hawafahamu mateso ambayo Waafrika wamekuwa wakiyapitia. Mfano mzuri ni huko Kongo, kwa maana kwamba watu wa Kongo wamekuwa hawaishi kwa amani kutokana na hayo machafuko ambayo wamekuwa wakiyafanya hawa vijana, na baadhi ya wakazi wa huko Kongo wameamua mpaka kufikia hatua kuhama maeneo yao ambayo wamekuwa Wakikaa huko Kongo kutokana na ukosefu wa amani ambao wamekuwa wakiuleta hawa vijana. Kwa hiyo kitendo ambacho wamekifanya serikali ni kitendo kizuri, lakini pia kitakuwa kama vile hofu kwa wale ambao wamekuwa pia wakitamani kufanya mambo kama haya, kwa sababu watahofia kuona kwamba yatawakuta kama aliwakuta wenzao. Kwa hiyo dhahiri kwamba kwa hiki ambacho wamekifanya ni kitu kizuri tu, kwa maana kwamba watu kutoka nje ya nchi, special huko abroad, kwa maana kwamba mataifa ya watu weupe wasiwe wanaingilia mambo ya huko Afrika, kwa sababu hawajui ni namna gani ambavyo wamekuwa wakinyanyaswa, lakini pia wamekuwa wakiteseka kutokana na haya matendo maovu ambayo amekuwa akifanya. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kama vile baadhi ya watu kutoka Afrika wamemwataki sana pia Chris Brown kwa hiki ambacho amekiandika, kuonekana kwamba kama vile amefurahishwa hivi na kitendo ambacho alikuwa akifanya hawa vijana katika swala zima la kuwanyima amani baadhi ya watu huko Kongo. Ni kitu ambacho kikweli kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na ni kitu ambacho kikweli hivi sasa kimekuwa kikizungumzwa sana kutokana na hili tukio. Sasa wewe mpenzi Fabibo Media, nini ambacho unaweza kuzungumza juu hiki ambacho tumesogezea? Unasema kwamba uamuzi ambao ameufanya serikali ya Kongo kuwaondoa uhai wale wote ambao wamekuwa wakisababisha machafuko huko Kongo, unahisi kwamba ni uamuzi mzuri au unaungana na Chris Brown kwa hiki ambacho amekizungumza kuonekana kwamba naye pia kama vile hajapendezwa kutokana na uamuzi wa serikali ya Kongo? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho kinaendelea kuhusiana na vijana wa huko Kongo ambao wanajiita kundi la Kuluna baada ya kupotezwa uhai kutokana na kile ambacho wamekuwa wakifanya kuwanyima amani watu kutoka Kongo. Baada ya kudrop your comment hapo chini, tutapita next video. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vile kile kala kwa trend hapa Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.